Kutokana na mlipuko wa virusi vya korona, Wakenya wengi waliathirika mno, huku wengi wakipoteza ajira kutokana na biashara nyingi kufungwa. Lakini kwa mfanya biashara mmoja hapa jijini Nairobi uligeuka kuwa mwamko mpya. Na katika makala yetu ya kila wiki ya Jasho Langu, tunamwangazia Monica Njeri, mchuuzi wa uji maalum ambao mbali na kuwa na manufaa ya kiafya mwilini, anasema kwamba uji huu unaongeza nguvu za kiume kutokana na viungo vinavyotumika kuandaa lishe hii. Mwanahabari wetu George Kieru alimtembelea kazini kwake akanywa uji huo, na tunatarajia kwamba vile vile pia aliongeza nguvu. Mtazamaji, tazama taarifa ifuatayo.
Ni masaa ya asubuhi hapa jijini Nairobi, Wakenya wakiwa mbioni kuelekea kazini mwao, huku shughuli nyingi zikionekana kuendelea katikati mwa jiji la Nairobi. Mmoja wa Wakenya hawa ni Monica Njeri akiwa mbioni kuelekea kufungua biashara yake. Monica ni mtafutaji jasiri anayefanya kazi ya uchuuzi wa aina yake.
Fanyanga kazi ya kuuza uji. Na hii si uji ile ya kawaida. Hii ni ile uji special. Inakuanga na muhogo, nduma, pumpkin seed na iko na maziwa na njugu karanga. Unachemsha nduma, muhogo pamoja. Zikishaiva unaweka kwa sahani, unakatakata, then unaweka kwa commercial blender pamoja na maziwa na maji. Na hizi pumpkin seeds na njugu karanga. And then una blender.
Ni katika chumba hiki kidogo hapa jijini Nairobi ambapo Monica Njeri hufanyia biashara yake. Kwa sasa yuko katika harakati ya kuviandaa viungo vyake ili kutengeneza lishe hii almaarufu Power Porridge. Monica anasema aliamua kuanza biashara ya kupika uji wa aina hii tofauti na ule wa kawaida kutokana na umuhimu wake kwa afya ya binadamu, mbali na kupendwa na wanaume wengi.
Hii uji yangu haiko kila mahali. Inasaidianga na libido. Kitu kama pumpkin seed huwa inasaidia kwa mwili.
Ni kutokana na bidii na ubunifu huu uliomwezesha Monica kutafuta njia mbadala wa kupata riziki, kazi ambayo amekuwa akiifanya kwa muda wa mwaka mmoja sasa baada ya kuasi kazi aliyokuwa akiifanya hapo mbeleni.
Mwanzo nilikuwa nafanya hairdressing. Tulianza tukiwa wawili, okay, sasa tumefika wanne. Na huwa na make kulipa wasichana, wanajisimamilia. Pia mimi najisimamilia.
Mchuuzi huyu wa kiwango kidogo anasema biashara yake imenoga kutokana na wateja wengi kupenda lishe hii maalum. Glasi ndogo huuzwa shilingi 50, kubwa ya nusu lita ni shilingi 100 pekee.
Kwa kila msichana akitoka hivi anaendaga na 5 liters, anaenda tu like almost 1 hour and a half. Akimaliza anakuja.
We unapewa uji, we unatoka unaenda kujitafutia customer wako.
Unauliza hii uji, mimi nakunywa kikombe tatu, hata kukuna chakula cha kukula chakula.
La kushangaza ni kwamba janga la virusi vya korona lilikuwa baraka fiche kwake Monica, ambaye alipata nafasi ya kuibuka na mbinu hii. Hata hivyo, anasema changamoto zipo tele.
Hapa utaenda ushikwe, umewekwa kwa gari, umeshikiwa uji yenyewe, umeitafuta umeikosa. So at the end of the day umepata hasara.
Monica ambaye ni mama wa mtoto mmoja ana azma ya kupanua biashara yake.
Niliangalia na nikaweza sasa kugain kitu. Nikaanza kwangu, nikapatia watu, nikaona yenyewe wameipenda. That's why sasa nikaona nianze kabiashara hata kama nyumba ni kidogo, na that's why nimefika hapa. So kwa wenye wanasema hakuna kazi, kuna kazi.
George Kieru, NTV, makala ya Jasho Langu.